Fanana mimi yule Jeni nimuona, ni Jeni kabisa.
Umekosea sana, maana mimi nitakuwa siongea na watu kwenye hichi kijiji. Mimi na watu wengi, na maana nitakuwa siongea na watu kwa sababu mimi na wewe ni wapenzi.
Za vidume.
Ndio maana mimi nashindwa hata kuonesha pesa, lakini pesa zipo baba.
Maana jana nilipokuwa nimezama kwenye maji kakako akaja kuniokoa.
Upo, lakini ukishangaa shangaa utabaki kwenye mataa, utakoma mwenyewe.
Kaka, humu za maji yuko wapi?
Mbona chungulia kama mwizi?
Ni matatizo hayo. Wanawake ushapenda.
Hapana, sasa unajua mwanangu, unajua sio umri tena.
Mzee.
Hapana, umri. Sio bado.
Ya, unajua hapa tumefika ukweni na inatakiwa mtulivu. Unajua kabisa sehemu kama hiyo hujawahi kupafika.
Ndio, nimeona mazingira mazuri.
Ya, kwa hiyo unatakiwa utulie. Sitaki uje ukaniaibisha humu ndani. Maana nimekuamini ndio maana nimekuleta hapa.
Siwezi nikakuaibisha mheshimiwa. Yaani wewe ni mtu mwenye heshima zako, kwa nini nikuaibishe? Sitakuaibisha.
Oh, Tina. Habari ya siku hapa nyumbani.
Nzuri, karibu.
We, Johnny.
Kwani vipi, ana shida gani yule?
Mnafahamiana nyinyi na Johnny?
Hamna, ndo mara kwanza mimi kumuona.
Sasa. Kwa hiyo mbona kakukimbia wewe?
Hamna, mimi simfahamu, ndo mara kwanza nimemwona uko naye.
Johnny kakimbia nini?
Mimi sijui. Labda na mazungumzo yenu mliokuwa mnazungumza hapa.
Ah, hakuna lolote.
Hapana, niko kamera.
Sasa hiyo Johnny akimbia tu ghafla hivi.
Baby, mimi sijui kinachoendelea. Na simjui, ndo mara kwanza mimi kumuona.
Okay, poa, tuachane nayo. Hayo tuyaache.
Relax basi. Karibu.
Haya. Okay, sasa vipi hali hapa nyumbani lakini?
Basi ni wazima, tunamshukuru Mungu.
Niko poa kabisa.
Kabisa.
Lakini ninasikia kuwa hela za matumizi zimeisha.
Ndio zimeisha.
Sasa kwani hujaniambia?
Ah, wajibu wako si kila mara kwamba mimi nakukumbusha.
Lakini nipo makini. Si nimekukumbusha eti?
Ndio.
Ya, nimekukumbusha nipo makini. Si unajua mimi na familia kule japokuwa nakuwa nasahau. Lakini nipo makini, usijali.
Ndio hivyo, lakini jitahidi siku nyingine nakutegeshea tu nione kama upo makini.
Ah, ndio maana leo nimekukumbusha kwa kuwa najua kabisa nipo makini. Nipo makini kabisa.
Haya, ndio hivyo.
Maana nimemiliki mtoto mrembo kama wewe, mzuri sana. Yaani sidhani hapa kijijini kwetu kuna mwingine ambaye ana mtoto mrembo kama wewe.
Kweli.
Unajua kabisa mimi ndio PDG wa mgini. Kupa hizo hela na utaenda kusukwa.
Asante.
Maana ukiwa na PDG unatakiwa unapendeza pendeza tu. Unapendeza pendeza tu.
Nashukuru.
Ya, itakuwa ni vizuri sana ukiwa unapendeza muda wote ule. Ya.
Nashukuru.
Wewe unapendeza kabisa. Maana kuna wengine wanatamani kupata bahati kama hii. Hawapati. Ya, ni mapendeje kama sisi ndo tunabahatika kupata watoto wazuri kama nyinyi.
Nashukuru.
Alafu nikwambie kitu. Ikiwa hali kama hii itaendelea kuwepo na ule ukali wote ukaishaisha, basi itakuwa vizuri.
Yaani umeanza yani
Ah, sivyo, sivyo, basi tusiende huko. Unajua napotembea mtaani huko, unajua nasifia, unajua nini? Kwa nini watu wananisifia?
sijui. Sijui.
Kwa sababu nipo na wewe, mtoto mzuri.
Hey, ushaanza utani.
Ah, mimi nipo serious na nikwambia kabisa nipo serious Bettina.
Unanitania hivyo. Unanitania.
Sio nakutania. Ni PDG kabisa.
Najua hivyo.
Maana na mali za kutosha, wewe mwenyewe unanijua hivyo Bettina. Ya, ndio maana ninamiliki mtoto mzuri kama wewe. Maana hapa hakuna.
Kaka, ulichokisema ni kweli. Yaani uko sahihi kabisa.
Kuna nini?
Elewi.
Kaa kwanza, mbona sikuelewi lakini?
Kaka, nilichokiona ni sahihi kabisa.
Unajua sikuelewi.
Na unachokisemaga hapa.
Ah, subiri kwanza. Ina maana hizo nguo ulizitoa wapi?
Wiki iliyopita
Yule bosi wangu yule ambaye nimekuja naye ambaye ninamtongoza dada yake.
Ndiyo.
Kijana kijana hivi.
Kwenye wiki hii hapa kuna sehemu nahitaji unishinikize. Yeah, kuna sehemu nahitaji uniescort. Kwani kwangu mimi.
Kwenye kwako?
Maana sina mtu mwingine atakayenishinikiza huko tofauti na wewe.
Of course.
Yeah, kwa hiyo jiandae, itakuwa ni siku ya 5 ambayo ni Ijumaa. Jiandae ili twende ukweni kwangu mimi.
Itakuwa Ijumaa. Sasa kaka, mimi naendaje hivi kabisa? Maana nikiangalia mazingira bosi, na mavazi haya mimi naenda ukweni kwako kabisa.
Kwenye mavazi hiyo siwe tatizo wala isiwe shida. Mimi nitakuandaa, utakwenda vizuri.
Oh, yani hizi zitabaki hizi.
Hizo zitabaki, utavaa mavazi mapya kabisa.
Na maana siku hiyo watu niita mzamaji.
Ya, utakuwa vizuri, yani utapendeza kabisa.
Haina shida, mimi nahitaji hata sasa hivi niondoke.
Wewe usijali, tusubiri hiyo Ijumaa mara moja tutaenda pamoja.
Ijumaa mbali bosi. Mimi nataka ni change nigeuke basi. Maana watu wananituza kuniita mzamaji. Sasa nikivaa
Ngoja tusubiri basi hiyo Ijumaa.
na ndo natoka ukweni. Sasa nilichokiona cha ajabu, kila unachokizungumza kila mara hapa kakaangu ni kweli. Tulivyofanya kuingia tu nikamkuta Jeni ndiye mpenzi wake.
Mpenzi wake?
My God, Jeni mpenzi wako wewe.
Wewe ni mbishi mdogo wangu. Siku ile nimekwambia yule ni Jeni. Alafu ina maana mlienda ukweni na bosi wako. Mlikuwa mnaenda kimapenzi? Mani sielewi.
Yaani ni kwamba kwa jinsi alivyonieleza yule bosi wangu ambaye ananuziaga maji, ameniambia kwamba yule ni mpenzi wake na akasisitiza kuwa muda si mrefu wanaweza akafunga ndoa. Ina maana kwamba ni mpenzi wake kabisa halali.
Jeni.
Anajulikana paka nyumbani kwao. Hawajaenda kimzamzaa. Sasa ninachojiuliza mimi, je, ni kweli amefufuka au ile familia imetulizia?
Kichwa.
Nimeona kama zingaumu. Kaka, kuna nini? Kali zako zinataka kuanza tena kwa sababu nimeongea Jeni. Kaka Chadi. Kaka Chadi. Samani. Kaka Chadi. Kaka Jeni, nimezungumza jina la Jeni la kusumbua. Kaka, kaka,
Jeni. Baba. Baba.
John. Baba. John. Baba. Kaka. Kaka. John. My God.
Hivi wewe umechanganyikiwa? Nakuuliza, wewe umechanganyikiwa?
Pana kiongozi wangu. Huenda tu
Maana so huenda nini, huenda nini? Maana haiwezekani mimi nakuchukua wewe twende kule, alafu kufika kule unakuwa unafanya ujinga. Ule ni ujinga gani ambao ulionyesha pale? Unajua pale mimi ni wapi?
mimi nimeshindwa kujizuia pale kwa sababu ninazozijua mimi za msingi.
Kwa sababu gani?
Kumbuka,
Sababu gani ambazo unazijua wewe za msingi? Wewe pale nishawahi kwenda na wewe? Pale nishawahi kwenda na wewe? Ile iko mara ya kwanza. Lakini nakwenda na wewe unanifanyia mambo ambayo ya ujinga ambayo hayana, yaani
naomba basi unisikilize.
sikiliza. Ni bora hata ningeenda peke yangu kuliko kuchukua wewe. Kwa maana umefanya ujinga mkubwa sana, upumbavu mkubwa kabisa.
Naomba tu basi unisikilize bosi, naomba unisikilize.
Nikusikilize nini wakati umeshaharibu? Nini nikusikilize na umeshaharibu?
Usiongee. Naomba unisikilize.
Ah.
Mimi ni kwamba nilishindwa kuvumilia pale.
Pale unapafahamu au tushawahi kwenda na wewe pale?
Kuna kipindi fulani niliwapatia historia ya kaka yangu. Kaka yangu kama alifikia kupata matatizo ni kwa sababu ya yule mwanamke Jeni ambaye tulienda kumuona mimi na wewe. Kama kaka yangu alipata matatizo yule mwanamke, ndio maana nikashindwa kuvumilia pale, ningekaaje?
Ngoja, Jeni nani?
Ni mpenzi wa kaka yangu yule mwanamke tuliyemkuta pale tulikuwepo.
Ulimuona wapi? Ngoja niambie Jeni kafariki.
Ni kweli hapo sasa ndo nachanganikiwa, lakini yule niliyemuona ni mpenzi wa kakaangu ambaye anaitwa Jeni.
Sikiliza nikwambie, yule siye Jeni, yule ni Betina.
Hapana,
Yule ni Betina. Wewe umeniambia kuwa Jeni tayari kashafariki na yule pale nayemjua mimi ni Betina na wala siye Jeni.
itakuwa kuongopea jina. Mimi najua yule ni Jeni aliyemsababishia kakangu matatizo mpaka kakangu ameingia kwenye matatizo ni yule mwanamke.
Unajua yule ni kijana yake toka lini?
Maana ninachokijua Jeni amefariki, lakini cha ajabu nimemuona tena Jeni, nikashindwa kuwa mvumilivu. Yule ni Jeni kabisa, usikatae. Naomba tu niwie radhi. Basi acha mimi niondoke basi.
Mpaka sasa hivi kakangu anazidi kuumia kwa sababu yake. Kakangu anazidi kuumia kichwa ni kwa sababu yake. Kakangu ameharibika mfumo wa akili kwa sababu yake Jeni. Na Jeni ameonekana. Nina imani kuwa kakangu atapata nafuu.
Ina maana kaka yako maumivu yote ni kwa ajili ya huyu Betina.
Sio Betina, huenda atakuwa alikuongopea jina. Mimi namjua kwa jina la Jeni. Uulize kila mtu mtaani hapa, anaitwa Jeni.
Yule sio Jeni.
Mimi naomba tu niondoke kwa sababu hautonielewa. Lakini taarifa ndo hizo.
Jeni? Inawezekanaje Betina akawa Jeni? Lakini ile jambo mbona mimi mwenyewe nashindwa kulielewa.
Sasa mbona unakuja unakimbia? Shida nini?
Ndiyo, ilazimika nikimbie kabisa.
Mzima lakini.
Ah, fresh labda za wewe.
Ah, mimi namshukuru Mungu.
Nimeshukuru sana kukutana na wewe.
Sawa, haina shida, usijali.
Nafikiria leo ni kama siku yangu ya kuzaliwa yani.
Kwa nini iwe siku ya kuzaliwa?
Nafikiria umenikumbuka.
Sawa. Sasa kama nimekuita hapa, kuna jambo nataka nije nikwambie. Ninachotaka kukuambia ni kitu kimoja kwamba mimi sio Jeni.
Aha. Mimi naamini wewe ni Jeni.
Hapana.
Wewe sio Jeni?
Ndio, mimi sio Jeni.
Yaani mimi ndo nashindwa kuelewa kabisa mama, nashindwa kuelewa. Ina maana huyu Betina ndiye Jeni, Betina yeye kashafariki muda mrefu.
Sio. Jeni ni Jeni, Betina ni Betina. Sawa. Na Betina na Jeni walikuwa ni mapacha.
Ah. Sasa lakini mbona unataka kunichanganya? Kwani wewe ni nani?
Vizuri. Mimi ni Betina ambaye ni pacha yake na Jeni. Mimi na Jeni tulikuwa ni mapacha.
Nilikuwa mapacha.
Ndio. Sio rahisi kuamini ninachokwambia. Ila mimi na Jeni ni mapacha. Mimi ndo naitwa Betina, Jeni alikuwa anaitwa Tina.
Lakini mbona unanichanganya? Eh?
Ni kweli kabisa, lazima uchanganyikiwe na sio wewe tu.
Au
Na maana watu wengine wanadhania ba mimi ni Jeni. Mimi ni dada yake Jeni.
Ndio hivyo.
Ina maana huyu hapa ni Betina, sio Jeni.
Ndio. Huyu ni Betina kabisa, sio Jeni. Unaona? Wanakizungumzia ati Betina ndo nani? Ndo Jeni. Lakini Betina sio Jeni. Betina ni Betina tu. Na kama wewe unapambana na Betina, sawa, pambaneni hivyo hivyo. Upo. Lakini ukishangaa shangaa utabaki kwenye mataa, utakoma mwenyewe.
Mimi sio Jeni. Ila sema sisi ni pacha na tumefanana sana. Kwa sasa sitaki kukuona kwenye hali ulionayo, yani haipendezi. Ila labda ninachotaka kukuambia ni kitu kimoja. Inabidi umsahau Jeni, hawezi kurudi tena.
Sikiza nikwambie Jeni. Moyo wangu ndio unajua uchungu, wala wewe hauwezi ukatambua kabisa uchungu wake. Mimi nampenda sana Jeni, nampenda sana kabisa. Na siwezi nikamsahau Jeni.
Ni sawa, najua sio rahisi sana kumsahau mtu unayempenda, lakini inabidi iwe hivyo. Ruhusu maisha mengine yaendelee. Jeni tayari ashatangulia mbele za haki. Unavyozidi kumtaja mara kwa mara, unasababisha kule alipo asipumzike kwa amani.
Okay mama, nimeelewa. Asante sana kwa kunielewesha mama yangu.
Haya, poa. Ndio maana nimekwambia ukiweka uzembe mwenyewe basi utamkosa hivi hivi na unaona.
Asante sana mama yangu. Na kwaheri.
Karibu tena.
Kwa sababu yule inatakiwa akapumzike kule alipo. Unavyozidi kumtaja, unavyozidi kumwaza kule, yani unampa wakati mgumu yeye asipumzike kwa amani. Kakaangu, kichonieta tu ni hicho. Kwa hiyo mimi naomba upige hatua kakaangu. Yaani tafuta tu mwanamke mwingine anayekupenda, uishi tu kwa amani. Pole. Mimi naondoka. Bye.
Mheshimiwa, nimepata taarifa kuwa umeniita huko nyumbani. Ndio maana sikuchelewa kuja. Na ndio maana niko hapa.
Ndiyo, mimi nimekuita. Ndio nimekuita mimi. Na maisha ndo haya tunayoyaona. Na jambo kubwa katika maisha ni upendo. Ila tu nipende kukuambia kuwa wewe unatoka na dada yangu.
Ndio.
Okay, sio mbaya na wala sio haina shida yoyote ile. Ila tu nipende kukuambia kuwa sisi wote ni wanadamu na ulichokifanya hujakosea. Upo sahihi, upo vizuri. Maana upendo hauangalii sehemu, haujalishi ni nani, yuko vipi, ametokea wapi.
Ni kweli.
Na ningependa tu kukwambia kuwa yale yote tuliyapitia nyuma, tuliyokoseana nyuma, au makosa yote niliyokutendea, ningeomba tuweze kuyafuta.
Sikuwa nadhani kama jambo hili linaweza likatokea. Lakini sema tu Mungu akubariki. Tena Mungu azidi kukuzidishia.
Hayo unayoyazungumza kaka, kweli yametoka moyoni mwako? Hivi ninavyokuambia ndio ukweli na ndio jinsi ninavyohitaji mimi.
Kaka, nashukuru sana.
Mama, karibu.
Asante. Shikama.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Karibu tukae.
Chali, ni wewe?
Ni mimi mama. Jane. Nafikiri nilikuwa nakwambia swala hili kila siku kwa wewe ni Jane, lakini ulikuwa unabisha. Nashukuru sana Mungu nimemkuta mama. Atabainisha ukweli. Heri kufa macho kuliko kufa moyo.
Mbona siwaelewi? Kwani mnafahamiana?
Hebu mwambie ukweli.
Mbona siwaelewi? Na huyu ndio yule kijana nilikuwa nikikwambia mara nikabe, mara nitese, ndo anayesababisha mimi naishi kwa shida hapa mtaani mama, ndo huyu hapa. Alafu nashangaa amekuja hapa kama sijui mnafahamiana, sielewi chochote. Hebu nifafanulie basi.
Mama.
Kwani kijana unamfahamu mama? Unafahamu?
Mama. Hebu mweleweshe.
Mwanangu Betina, huyu hapo unapomuona Mchadi, yule ambaye alikuwa mpenzi wa mdogo wako.
Mama, hebu nifafanulie vizuri. Mimi sijaelewa kabisa.
Mwanangu Richard,
No mama.
huyu unapomuona hapa sio Jeni.
Mama. Kumbe sio Jeni.
Sio Jeni mwanangu, sio Jeni huyo. Huyo hapa ni Betina. Ni Betina mwanangu.
Mama, mama. Nyamaza mama, nyamaza. Mama. Nyamaza mama, nyamaza. Mama. Mama. Pole mama, pole mama, nyamaza mama. Mama.
Nashindwa kuamini kile nilichosikia kutoka kwa John kwamba Betina ndo Jeni. Japo mama amenithibitishia kuwa Betina sio ndo Jeni. Hata mimi pia naamini hilo. Ila kila nikifikiria kumuhusu kakae John ambaye ni Chadi, naumia sana na nashindwa kupiga hatua ya mahusiano yangu mimi na Betina. Na inauma sana kuona penzi langu mimi likawa chanzo cha matatizo ya Chadi. Betina, naomba unisamehe. Siku zote sikutamani mtu yeyote kukusogelea, ilikuwa kama pigo kwangu, ila sina njia nyingine. Acha niokoe kuliko kuua. Nakupenda sana Betina.
Mwanangu ni nini?
Mama.
Mbona utulii?
Betina nimemkumbuka hapa. Nikakwambia mama nahitaji kwenda kumwangalia. Kufika kule alivyonitusi mama. Sijategemea. Sijategemea kabisa.
Kukutusi Betina?
Nilivyofika tu nikamwamkia mjomba alikuwa yupo ndani. Betina alivyotoka nilivyotaka kumcha mama aliniacha kwevupe mama. Ni kitu sijategemea. Betina huyu Betina.
Umeelewa tabia zake? Eh? Imekuwaje sasa umemkuta kwa mjomba ndo amekuwa mbaya eti nini sasa? Hilo jambo mimi sijalikubali. Ongea vizuri.
Mimi nafikiri mama utanikubali lakini mimi ninachoongea hapa mama siwezi nikakuongopea.
Ongea vizuri tu mwanangu.
Wewe ni mama yangu mama.
Hamna, Betina mtu mzuri sana.
Yule Betina kanitusi kaniacha kweupe. Alafu nitakusii kitu kimoja mama. Nenda kawaulize majirani watakwambia. Mama nipo ndani. Nipo ndani siko vizuri.
Sawa sawa.
Kwani usije nyumbani kwetu? Kwa siku zote unajua mimi mazingira kama haya sitaki kujichoresha kwa watu. Hivi Ruben wewe una matatizo gani? Umeshindwa nini kuja pale nyumbani kuja kuniambia? Na wakati pale nyumbani kuna muda mzuri kabisa siku kukaa tukaongea tukaafikiana kila kitu. Sinaongea na wewe.
Najua kabisa nimekosea, na sio kwamba kabisa sihitaji kuongea na wewe tukiwa chini, lakini naomba kwanza tu nitangulize samahani.
Haya, nishakusamehe, niambie ulichoniitia.
Najua kabisa mimi na wewe ni wapenzi na tunapendana kabisa. Haupo tayari kuona siku moja tukitengana mimi na wewe,
Ruben unazunguka zunguka sana, ingia kwenye point Ruben. Hebu ongea point, sababu ya wewe, sababu kule kusababisha ukaniita hapa ndo nataka na sitaki kujua yote hayo.
lakini wewe si unamfahamu Chadi?
Ndio namfahamu. Kwani kakufanyia chochote kibaya? Kakuzuru?
Hajanifanyia chochote kibaya,
Kwa hiyo sasa
lakini kama kuna inatokea siku moja ukawa na msaada wowote ule wa kumsaidia Chadi, unaweza ukamsaidia
ndio naweza kumsaidia, kinategemeana na msaada gani?
Betina.
Kuna shida gani?
Sawa Betina, mimi kuna kitu naomba tu nielewe na wala usinichukie Betina, tu nikwambia kuwa
Ruben, una tatizo gani? Unazunguka sana, utafuta tafuna maneno, ongea pointi. Chadi kakuzuru, nimekuuliza.
ndio Betina, mimi ningeomba tu tuachane.
Wewe Rubeni, wewe tena Rubeni, usinitanie na kuomba tafadhali, usinitanie na usinitafute Rubeni. Ndio navyoanzaga kunichokonoa, sitaki shida na wewe saizi. Oh Betina, mimi na wewe tunaomba tuachane. Kwa kosa gani? Kivipi yani mimi na wewe tuachane? Sitaki utani wako Rubeni. Usinitafute la rohoni.
Betina, najua kabisa sio rahisi kwa wewe kukubali na ni vigumu sana kwa wewe kukubaliana na mimi, ila Betina, naomba kamuokoe Chadi.
Kwa kama Chadi anateseka, mimi ndo na msaada wake sasa.
Naomba tu nende ukazibe pengo la mdogo wako,
Nifanyeje?
maana Chadi anakuhitaji sasa.
Hivyo una akili kweli wewe? Umepatwa na nini Rubeni? Rubeni. Umepatwa na nini? Unataka tuachane kwa sababu ya Chadi?
Umepatwa na nini?
Betina, nakuomba tu. Naomba unielewe.
Ruben, naomba usifanyie hivyo tafadhali, nakuomba. Naomba usifanyie hivyo. Kumbuka yule Chedi mimi sina mahusiano naye. Wewe kuwa na mahusiano na mdogo wangu marehemu aishafariki. Nitaanzaje kuishi na mtu ambaye sina hata hisia naye? Ruben, kwani unanifanyia hivyo?
Betina, mimi nakupenda sana tu Betina. Na naumia sana hata na mimi kuamua maamuzi kama haya. Kwa heri.
Ruben.
Jeni. Jeni. Unalia nini? Kitu gani kinakuliza Jeni? Jeni. Jeni, sikuelewi Jeni.
Wewe sababu haya machozi yanaonitoka. Hivyo kwa nini unashindwa kusahau?
Kumbuka miaka 4 iliyopita niliishi kama chizi Jeni.
Nakwambia siku zote mimi sio Jeni, lakini kwa nini hutaki kunielewa?
Siwezi nikakuita Betina kwa sababu sura yako imevaa jina la Jeni.
Haina shida. Nimeamua kuja kuliziba pengo la mdogo wangu.
Ngoja kwanza, lakini hivi kaka yako anainama po.
Babako ndo alimpiga kakangu. Kwa babako ndo alimpiga kakangu.
Nani? Bwana, samahani direct.
Endelea, action.
Kwa kakangu ndo alimpiga kakangu. Epu. Kwa babako ndo alimpiga kakangu. Babako ndo alimpiga kakangu. Kwa babako ndo alimpiga kakangu.
Ilikuwa tu bahati mbaya.
Bahati mbaya wapi? Wapi na kunyang'anya daftari hizo. Kumbe babako ni mkorofi sana na anamvunja babangu mguu. Sasa sana wewe.